Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, kualike kutazama kipindi cha Madrasa Zetu, kipindi ambacho kinakupa fursa wewe mtazamaji wa kuweza kufahamu changamoto ambazo wanazopitia watoto wa madrasa pamoja na walimu wa madrasa. Leo tupo mkoa wa Tanga, tutapata kufahamu tupo sehemu gani na kitongoji gani kuweza kufahamu changamoto za hapa kijijini hapa katika upande wa elimu ya dini ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Nashukuru alhamdulillah, mimi si jambo, pamoja na vile vile na wanafunzi hawajambo.
Watazamaji wangependa kukufahamu kwa majina yako, unaitwa nani?
Jina langu mimi ni ndugu Twairo Asmani Sheikh Dado, mkazi wa kijiji cha Zaizo, kijiji kitongoji kwa Vigongo, ambaye mimi ndio mwalimu wa kufundisha madarasa hii. Kwa sababu gani? Kuna changamoto ambazo shida kubwa hasa kutokana na walimu. Walimu sina, kwa sababu kila mwanafunzi anaposoma kinapomaliza anaondoka anaenda zake. Kwa hiyo tunakosa ule mwalimu wa kuweza kunisaidia mpaka nyakati kama hizi.
Hapa madrasa kuna wanafunzi wangapi?
Hapa madarasa wako wanafunzi karibu 55 ambapo wengine bado hawajaingia chuoni siku ya leo.
Je, changamoto kubwa ya watoto hawa ni changamoto gani?
Changamoto kubwa sana ya watoto hawa, kwanza majuzuu. Anakuja mwanafunzi hana juzuu, kwa hiyo anashindwa kufanya mraja katika masomo yake, na wengine ni wavivu kwa ajili ya utolo utolo, michezo nyingi. Hii ni ndio changamoto, na wengine kutokufanya mraja katika masomo yao. Ndio maana wakati mwingine utaona mwanafunzi anasimama akawa hasomi kwa vizuri, kwa sababu kule kukosekana nini, mraja. Kwa hiyo mraja unakosekana wakati mwingine kwa ajili ya michezo, au vile vile wanapoenda shule kurudi yale masaa nao ni machache ya kuingia pale chuoni, wanakuja wakati mwingine kwenye saa 12 au 11:30 kwa bahati wakiwahi. Haya yote ni changamoto katika madarasa hii. Vile vile kutokana vile vile na wengine misahafu hawana. Kwa hiyo mtu hapo anakuja umechakaa, kuna masomo mengine hayapati kutokana na nini? Kutokana na kule kukosa misahafu, na hii ni jambo ambalo linatutia shida sana hapa chuoni.
Je, ushirikiano wa wazazi pamoja na wewe mwalimu ukoje?
Ushirikiano wa wazazi, ushirikiano upo, lakini kila unapozungumza, kwa sababu nini, wazazi mara kwa mara haangalii mtoto wake kwamba je, mtoto ameenda chuoni ama hakwenda chuoni. Kwa hiyo wale ambao wana umuhimu watu wao kwenda chuoni ni wachache mno. Kwa hiyo ni mojawapo katika shida, na wengine wanaweza kuona mtoto anacheza kule nje, lakini wasiwafanyie bidii kwamba nenda chuoni. Kwa hiyo nalo hili ni tatizo moja ambalo linatokea hapa.
Je, unatoa nasaha gani ama ushauri gani kwa wale ambao hawaleti watoto madrasa?
Naam, ushauri upo na washauri kwamba wateni watoto nini madarasa. Maanake kule kutokusoma kwa watoto madarasa ni moja la mtu anaweza kafanya jambo ambalo halimo katika sheria ya dini. Kwa hiyo ushauri huu unaotoa sana kwa wazazi, ili wawe waelekeze watoto wa madarasa, ili wasije wakawa hao ni wenye kubabaishwa na wale ambao wapenda matumbo yao, ambao wao hawapendi dini ila wanapenda matumbo yao yashibe. Kwa hiyo wanakuwa ni wenye kudanganywa. Kwa hiyo na nasihi kwa mambo mengi, kwa sababu vile vile pale utakapokuwa mtu kumsomesha mtoto wake, basi atakuwa ni mwenye kufaulu hapa duniani na kesho akhera, kwa sababu atakapokufa atakuwa anapata maombezi juu kuombewa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mtoto wake.
Je, changamoto kubwa ya madrasa kwa ujumla hapa mnaposomea, je, ndio madrasa penyewe?
Hapa tunaposomea kwa ujumla sio madarasa penyewe hapa. Hapa ni nyumba ya mtu ambayo tumeweza kuiazima. Na mtu huyu unaona hata kuchoka sasa amechoka na sisi kwa sababu gani? Ni miaka mingi. Toka miaka 2005 tukiwa hapa kwenye nyumba yake mpaka dakika hii. Kwa hiyo pale ambapo Mwenyezi Mungu atatujalia tukapata mfadhili ambaye anaweza akatujengea madrasa, basi kwa tuwenye kushukuru kwa sababu tunao uwanja ambao wa kuweza ambao kujenga madrasa, lakini sasa zile nguvu tumezikosa, kama ilivyokuwa kwamba tulikuwa tunakuwa katika jengo la msikiti ambao bado unaendelea kutusumbua.
Shukran sana. Na jambo la mwisho la kukuuliza, je, vitabu vingapi vinatakiwa hapa madrasa?
Kwa ujumla kama tulivyosema kwamba wanafunzi wako 55 na vile vile kuna wakina mama vile vile watu wazima kama 12. Kwa jumla wamekuwa kama watu 67. Sasa tukiwa tunapata vitabu misahafu na hizo majuzuu, hasa juzuu zinahitajika sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizi juzuu watoto kila wakati wanazipasua. Mtu hajasoma jamamala wanatupa. Unaona, sasa kwa nazo hapa zitakuwa ni shukurani juu yetu, kwa sababu kama mtoto hana basi atakupata cha kusomea. Maanake hilo ndio shida kubwa ambayo nayo iko hapa inatukabili.
Shukran sana. Kwa upande wa kina mama,
Upande wa kina mama nao vile vile wanao misahafu kiasi fulani, lakini sasa ni kwamba ni kitu ambacho wakati mwingine kinakwisha au kinakwisha. Kwa hiyo nao wanahitaji misahafu vile vile na baadhi ya vitabu kama vile tauhidi, kwa sababu ni mambo vile vile tunayasomesha.
Kuna mama wangapi labda?
Kuna kina mama kama 12 kama darasa hii.
Na mpenzi mtazamaji, kama ambavyo mmemsikia mudir wa madrasa hii, ni kuombe wewe mpenda kheri ambaye unatazama video hii uweze kuchangia. Namba tutaiweka hapo katika video na utaweza kutuma mchango wako. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ismu, jina langu mimi Fahami ibn Harun. Mimi ni mtoto wa Harun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Was-samai wat-tariq wama adraka mat-tariq. An-najmu thaqib. In kullu nafsin lamma 'alayha hafidh. Falyanzuril insanu mimma khuliqa. Khuliqa min ma'in dafiq. Yakhruju min baini sulbi wat-tara'ib. Innahu 'ala raj'ihi laqadir. Yawma tubla sarair. Fama lahu min quwwatin wala nasir. Was-samai dhati raj'i wal ardi dhati sadi'. Innahu laqawlun fasl wama huwa bilhazil. Innahu yakiduna kaida wa aqidu kaida. Famahhilil kafirin amhilhum ruwaida. Sadaqallahul azim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ana ismu Hanifa binti Maulid. Mimi ni Hanifa mtoto wa Maulid. Kadimu alaikum, nimejitokeza mbele yenu. Bilhadithi nabawi, ili kuwasomea hadithi za Mtume. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Allah, rehma na amani shuke juu yake. Wajaa Musa wa Harunu ila Firaun, na wakaja Musa na Harunu mpaka kwa Firaun. Waqama fi majlisihi, na wakasimama katika sehemu aliyokaa Firaun. Yadaunahu ila Allah, na wakamlingania ili amwamini Allah. Waghaliba aljabbar, na wakakasirika wale wenye kibri. Min jaraati Musa, kutokana na lile jambo aliloleta Musa. Waqala fi ului wa kibri, na wakasema kwa kujikweza na kibri. Man takunu ayuha shabu hatta taquma fi majlisi wa ta'idhani, hivi ni nani wewe kijana unayesimama katika majlisi yangu na unanipa mawaidha? Alasta dhalika alghulama alladhi iltaqatnahu min albahari, hivi wewe sio yule kijana tuliyekuokota katika bahari? Alam nurabbika fina walida, hivi hatukukulea sisi ulipokuwa mtoto? Walabithta fina min umrika sinin, na ukaishi na sisi miaka mingi. Wafaalta faalatka allati, na ukafanya kitendo chako ulichokifanya. Wafaalta wa anta minal kafirin, na wewe ni katika makafiri. Walam yaghliba Musa, na wala hakukasirika Musa. Walam yakdhibe, na wala hakusema uongo. Walam yajhade, na wala hakupinga. Walam ya'tadhiri, na wala hakuleta udhuru. Bal ajaba fi sarahatin wa waqar, bali akamjibu kwa usahihi na kwa upole. Qala, akasema Nabii Musa, faaltuha idhan wa ana minadh-dhalin, nimesema nimefanya ndio nami ni katika waliopotea. Fafarartu minkum lamma khiftukum, na akanipa Mola wangu hukumu.
Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ismu, jina langu mimi Adamu bin Kasim. Mimi ni Adamu mtoto wa Kasim. Leo nitasomea Quran. Suratul Buruj. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassamai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Qutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud idh hum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamid alladhi lahu mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in shahid. Innal ladhina fatanu almu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam walahum adhabun hariq. Innal ladhina amanu wa amilu salihat lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzul kabir. Inna batsha rabbika lashadid innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafurul wadud dhul arshil majid fa'alun lima yurid. Hal ataka hadithul junud Fir'auna wa Thamud bal alladhina kafaru fi takdhib wallahu min waraihim muhit. Bal huwa Qur'anun majid fi lawhin mahfuz.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ismu, jina langu mimi Zainabu binti Twahir. Mimi Zainabu mtoto wa Twahir. Twalatu alaikum, mejitokezeni mbele yenu. Bikauli Llahu taala, kwa maneno yake Mwenyezi Mungu mtukufu. Saumu lughata, saumu ni neno la kilugha. Al-imsaku, nako ni kujizuilia. Watalku, na kuacha. Faman amsaku, nako huko kujizuilia. Anil shay'in, ni kujizuilia na kitu chochote. Qala Allahu taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu. Hakiatul Maryam, hii ni haki ya Maryam. Inni nadhartu lirrahmani sauma, jueni ameniamrisheni Allah kufunga saumu. Suratul Maryam aya 29, ni Suratul Maryam aya 29. Ai nayo samatan saum wal imsaku anil kalam, nako ni kujizuilia na kuzungumza maneno machafu. Asheria, na ni sheria. Wal imsaku anil mufturati, nako ni kujizuilia na vile ambavyo vinafanya mtu afungue. Kalakul, mfano kula, washarabu, na kunywa, wajimai, na kujamii, min turui alfajr, kuanzia kuchimbuka kwa alfajir, ila ghurubi shamsu, mpaka kuzama kwa jua. Biniyati saum, kwa kuwekania kwamba umefunga. Taklidha ila Allahi anza wa jalla, ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ismu, jina langu mimi Nurati binti Asmani, Nurati mtoto wa Asmani. Twalatu alaikum, nimejitokeza mbele yenu. Almadatul hadisi, kuwasomea maneno ya hadisi.
Isnani, watu wawili, la yandhuru llahu alaihima, hatawatizama Mwenyezi Mungu wawili hao, yaumul kiyama, siku ya Kiyama, katu urahim, mwenye kukata udugu, wajaru su, na jirani mbaya. Rawahu Bukhari, hadithi hii amepokea Bukhari. Jaa rajulun ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amekwenda mtu mmoja kwa Mtume, rehma na amani ishuke juu yake. Yakulu, akasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, man ahaqu nnasu bihusni sahabati, ni nani mwenye haki zaidi katika haki ya kumfanya rafiki? Kala ummu, Mtume akasema ni mama yako. Kala thumma man, kisha nani? Kala thumma ummuhu, Mtume akasema ni mama yako. Kala thumma man, kisha nani? Kala thumma ummuhu, Mtume akasema ni mama yako. Kala thumma man, kisha nani? Kala thumma abuka, Mtume akasema ni baba yako. Mutafaku alaihi, ni mapokezi ya wanazuoni wote. Fi hadha hadisi, katika hadisi hii, taakidu haqu ummu, kuna kutia mkazo haki ya mama. Wa ashhadu lahu qaulullahu taala, na inatolewa ushahidi na kauli yake Allah, wawasaina linsana fil walidayya, na tumewahusia wanadamu wafanyie mazazi wao. Hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahan, mama yao amebeba mimba yake tabu juu ya tabu. Wafiswaluhu fi amain, na akamnyonyesha miezi 6. Anishkuru li waliwalidayya, na unishukuru mimi pamoja na wazazi wako. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi, jina langu mimi Husna binti Hasani, ni Husna mtoto wa Hasani. Ittaku dhulma, mwogopeni dhulma, fa inna dhulma, hakika hiyo dhulma, dhulumati wa kiyama, giza siku ya Kiyama. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.